Naam, kwingineko mwanamume mmoja anayefahamika kama Nelson Ontita amekamatwa na maafisa wa polisi baada ya kukiri kuwaua wanawe wawili wa miaka 2 na miezi 4 katika eneo la Nyamache, kaunti ya Kisii. Nelson anadaiwa kuzongwa na ugonjwa wa kiakili na kuitupa miili ya watoto hao kwenye shamba la mahindi baada ya kutekeleza kisa hicho.
Tulikuwa na bibi yake huko juu, tukakuja na yeye, nikamwambia tuma huyu mtoto mdogo aone kama Girori na Vikeli wako nyumbani. Mtoto akakuja akasema hawako. Nikamwambia enda kwa huyu ndugu yetu, mtoto wa ndugu yetu hapa uone kama wako hapo. Hawako wakuta. Sasa tukajiuliza kwa nini watoto hawa hawaja kuja tena, mtoto mdogo ananyonya. Sasa huyu mama yake akaja kutafuta. Sasa ni yeye alikuwa ananiambia ati mtoto hayuko kwa nyumba, kwa vile yeye alituambia mtoto wanalala kwa nyumba. Tukaangalia hatukuona watoto. Sasa hiyo ndio sababu tulikuja sasa watoto walikuwa wanachota maji wanachota maji kutoka mtoni, ndio walikuja kuniambia ati wamempata kwa mahindi, katikati ya mahindi.
So I urge our people, especially the residents of Masige East, in case of such a mental case amongst ourselves, it's always good to take precautions. Nimesikia huyu jamaa alikuwa hospitalini for 2 months and he recently came out. I think the family should have taken precautions. They must have observed him before they released him to freely roam around the village. Now he has caused damage beyond repair.
Leo asubuhi kulikuwa na tukio ambayo lilifanyika hapa Kiobeki, ambao mzazi mmoja aliweza kuua watoto wake wawili, wa miaka 2.5 na mwingine wa miezi 10. Wakati tulivisit the scene tukakuta kwamba amekata kichwa, kuna mmoja amemkata shingo na mwingine akamkata kichwa. Polisi walichukua hatua ya haraka na wakaweza kumshika huyo suspect na already ako under our custody. Kutoka hapo nafikiri tutaenda kufanya uchunguzi tujue kwamba ni nini iliendelea, ndio tutaweza kuchukua hatua ambayo inawezekana kulingana na kisheria.